Kipindi cha ujauzito ni kipindi ambacho ni muhimu sana katika kufuatilia afya ya mama mjamzito, kwa sababu kipindi hiki ndicho kipindi ambacho maisha huwa yanaanzia. Hivyo niendelee tu kuwakumbusha wanawake wajawazito kwamba ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wanajenga ukaribu na madaktari na watumishi wa afya kwa ujumla ili kuendelea kufuatilia maendeleo ya afya zao, kwa sababu kwa kufanya hivyo sio tu ananufaika mama pekee, bali ananufaika na mtu mwingine wa pili ambaye anakaribia kuanza maisha yake haya, maisha ya kibaiolojia. Sasa katika kipindi hiki cha ujauzito, namaanisha mwezi wa kwanza mpaka wa tisa, mwanamke anapitia changamoto nyingi sana za kiafya katika kipindi hiki. Changamoto hizi za kiafya huwa zinatokana na mabadiliko mbalimbali ambayo mwanamke mjamzito huwa yanampata. Mabadiliko haya mengi yanakuwa aidha yanakuwa ni ya kimwili, ya kisaikolojia na mabadiliko mengine ya namna nyingi sana yanatokea katika kipindi hiki. Hivyo ni muhimu sana kufuatilia afya ya mama mjamzito kipindi hiki kuliko kipindi kingine chote kile. Leo mtazamaji wa MCL Doctor, nataka ni share na wewe matatizo. Of course kuna matatizo mengi, lakini matatizo machache makuu ambayo wengi wamekuwa wamekosa uelewa nayo. Sasa leo nataka ni share na wewe leo kwamba matatizo haya huwa yanatokea wanamama wajawazito kwa mara nyingi sana, yanakuwa yanahatarisha maisha yao, aidha wao tu peke yao, lakini hata na watoto ambao wanatarajia kuwazaa kwa kiasi kikubwa sana. Nimeona leo ni share na wewe ili angalau sasa nikupe uelewa ni namna gani sasa ya kuweza kukabiliana na matatizo haya. Naam, tatizo la kwanza, wanawake wengi sana huwa wanasumbuliwa na kifafa cha mimba. Kifafa cha mimba hii huwa inatokea karibia zile siku ambazo wanakaribia kupata mtoto, yani zile siku ambazo wanakaribia kujifungua, basi wanawake wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na tatizo hili la kifafa cha mimba. Sasa hili linatokeaje? Kifafa cha mimba mara nyingi sana, tatizo la kifafa cha mimba linatokea wakati ambapo mwanamke anashindwa kudhibiti uzito. Uzito huu unaweza ukawa aidha umezidi au umepungua, lakini mara nyingi sana kwa wanawake ambao uzito umezidi. Naam. Sasa basi ni muhimu sana katika kipindi hiki kuhakikisha kwamba mwanamke anadhibiti uzito, aidha usizidi au usipungue, yani anakuwa na uzito ambao ni wa kiasi, ni uzito wa wastani, uzito ambao kwake yeye hautomletea madhara mengine yeyote yale ya kiafya. Sasa atafanyaje ili kudhibiti uzito? Kwanza kabisa anashauriwa kufanya mazoezi, na hasa katika muhula wa pili, yani kuanzia muhula wa pili mpaka muhula wa tatu wote. Anashauriwa mwanamke kufanya mazoezi ya viungo, mazoezi ya mwili kwa ujumla, na hii itamsaidia kuweka viungo vyake sawa. Na namna ambavyo atakuwa anaweka viungo vyake sawa, basi pia itamsaidia kudhibiti uzito wa mwili kwa kiwango kikubwa sana. Lakini sio mazoezi ya mwili tu, pia mwanamke anashauriwa awe anakula vyakula ambavyo vyenyewe vitamsaidia kumfanya awe na uzito wa wastani. Hivyo asile vyakula vya mafuta sana, na wala asile sana vyakula kama nyama nyekundu, kama vyakula ambavyo vimechakatwa, vyakula vyote ambavyo vimepitia kiwandani, vyakula vilivyoongezwa sukari ya ziada ambayo ni nyingi sana, vinywaji na vyakula kwa ujumla aviepuke sana katika kipindi hiki. Aidha anywe avitumie kwa kiwango ambacho havitaweza kumletea madhara ya kuongezeka uzito. Anywe maji kwa wingi, na hii itamsaidia sana katika kuhakikisha kwamba anadhibiti uzito. Mtazamaji wa MCL Doctor, dalili kubwa ambayo inaweza kumfanya mwanamke ananyemelewa na tatizo hili la kifafa cha mimba ni kuvimba, na hasa kuvimba kwa miguu katika tarehe ambazo anakaribia kujifungua, na kitu kingine pia moyo kwenda kwa kasi sana. Hivyo ni vema kutambua dalili na namna ya kuepukana na tatizo hili la kifafa cha mimba. Lakini tatizo lingine ambalo wanawake wengi sana limekuwa likiwasumbua ni kisukari. Of course ni kawaida kwa sababu wanawake wana aina yao ya kisukari kwa sababu wanapitia mabadiliko mbalimbali ya kimwili, lakini pia mabadiliko haya huwa yanaenda mpaka kwenye mfumo wa homoni. Sasa yanapoenda kwenye mfumo wa homoni ni rahisi sana mwanamke kupata kisukari. Naam, ni rahisi sana kupata kisukari. Hivyo ni vema katika kipindi hiki mwanamke awe anachunga sukari yake, kwa sababu kwa kufanya hivi itakuwa inamsaidia. Nitoe tu wito kwamba sukari ina madhara. Ugonjwa wa kisukari kama ulivyo ugonjwa mwingine, ugonjwa wa kisukari una madhara, na hasa ugonjwa wa kisukari kwa mwanamke ndio una madhara zaidi. Lakini pia kisukari kwa mwanamke na hasa wakati wa ujauzito huwa kinatokea kirahisi sana kuliko mtu mwingine yeyote. Yaani kwa namna nyingine basi mwanamke yeye anakuwa hatarini sana kupata ugonjwa wa kisukari kirahisi sana. Japo kisukari hiki wakati mwingine baada ya kujifungua kinaondoka, lakini katika kipindi hiki kitamletea changamoto nyingi nyingi za kiafya. Hivyo ni vema akachunga kisukari, Ahakikishe kwamba anapata ushauri wa nini chakula kutoka kwa wataalamu wa lishe na wahudumu wake wa afya. Naam, fanya kula chakula ambacho kitakufanya kwamba usipate kiwango kikubwa sana cha sukari. Lakini tatizo lingine la tatu, changamoto nyingine ya tatu ambayo wanawake wengi wamekuwa wakikutana nayo ni aina moja ya ugonjwa unaoitwa pika. Yes, unaoitwa pika. Ugonjwa huu unatokana na ulaji wa vitu ambavyo aidha sio vyakula kabisa, na kama basi ni vyakula basi havipo kwa ajili ya kuwa na lishe. Sasa wanawake wengi katika kipindi hiki cha ujauzito wamekuwa na utamaduni wa kula vyakula ambavyo haviko kwenye mfumo wa vyakula au haviko kwenye mfumo wa lishe bora. Kama tunavyojua, wanawake wengi wamekuwa wakipenda kula sana vyakula vyenye asidi, vyakula vichachu vichachu, vyakula ambavyo vina ukakasi. Lakini wengine huwa wanakuwa hatarini zaidi kwa sababu huwa wanapenda sana kula udongo. Hasa hawa wanakuwa hatarini sana kupata ugonjwa unaoitwa pika. Ugonjwa huu ni ugonjwa unaotokana na ulaji wa vitu ambavyo haviko kwenye kundi la chakula. Naam. Sasa basi, kwa kufanya hivi sio tu unahatarisha maisha yako wewe mama, lakini pia unaenda kudhoofisha afya ya mtoto unambeba tumboni. Kwanza unaanza kuharibu ile sehemu inayounganisha kati ya mama na mtoto, ile sehemu ya placenta ambayo inapitisha chakula. Yes, unaanza kuiharibu ile. Lakini kama hiyo haitoshi, pia unaenda kuharibu afya ya mtoto kule tumboni, na atazaliwa mtoto ambaye hana afya ya kutosha na itamletea changamoto kubwa sana katika ukuaji wake. Haya ni matatizo makuu matatu ambayo yamekuwa yakiwasumbua wanawake wengi sana kipindi cha ujauzito. Ni matumaini yangu kwamba mtazamaji wa MCL Doctor umeweza kufahamu kitu namna ya kukabiliana na matatizo haya. Mimi naitwa Dr. Chris Peterson. Hadi wiki ijayo, kwa heri.